Okay.
Okay, nimeanza tena Happy. Karibu sana, tunashukuru kwa kunipa muda wako, kuwa tayari kushare mambo mawili matatu kuhusiana na experience yako nzima ya kutafuta scholarships mpaka kufika hapa ulipo. Sitaki kusema sana kuhusiana na wewe kwa sababu tayari nakufahamu. Ila nataka ujitambulishe mwenyewe, uambie wadau wewe ni nani, upo wapi, unafanya nini, and then tutatumia muda wa wewe kutueleza kwamba ulifika fikaje hapa, ilikuwaje, mchakato mzima ulikuwaje na kadhalika. So tuanze kwa kujitambulisha, wewe ni nani, upo wapi sasa hivi?
Asante sana Onesmo. Naitwa Happiness Masunga Kingi. Kwa sasa niko jimbo la Nebraska. Mimi ni Mtanzania na bado ni Mtanzania.
Watu wanakimbia Tanzania.
Ndiyo. Mimi kwa okay, nianze wapi? Kwanza ni daktari, alafu nilikuja United States kuchukua masters ya public health. I think itakuwa inaitwa afya ya jamii. Ya, kwa sasa niko nafanya kazi hapa Lincoln, Nebraska. Nimefocus sana kwenye mama na mtoto.
Okay, ulienda chuo gani hapo?
Yeah, nilikuja chuo kinaitwa University of Nebraska Medical Center na nililetwa na Fulbright Scholarship.
Okay.
Yeah, so
Na ilikuwa mwaka gani?
mwaka 2020. Nimekuja Januari 2020. Yeah, lakini process zote za kufuatilia scholarship mpaka kupata scholarship I think zimeanza 2018.
Okay, hebu tunataka tuspend muda kidogo hapo kwenye scholarship.
Kwa sababu yeah,
Actually sio muda kidogo, muda wa kutosha kwenye mchakato wa scholarship.
okay.
Ilikuwa kuwaje, ilitokeaje mpaka ukafikia hapo kwenye scholarship ukaanza kufanya mchakato zaidi ya miaka 2 kabla ya scholarship yenyewe na kadhalika?
Yeah.
So, ilianzia wapi? Story nzima ilianzia wapi?
Story ilikuwa ni kwamba natafuta shule, lakini nilikuwa kwa kazi ambazo nilikuwa nikifanya nikawa naona uwezo wa kujipeleka shule ni mgumu. Unaona? Kwa hiyo scholarship ya Fulbright scholarship ilikuwa sio scholarship yangu ya kwanza kutafuta. Kwa hiyo nilikuwa nishatafuta, yani nilikuwa emails zilikuwa ni scholarship, scholarship, scholarship. So nikawa nimeapply scholarship tofauti tofauti, lakini ukipata scholarship inakuwa sio fully funded, umeona? Na ukiangalia like iko in euros ama US dollars, na ukiangalia kwa mfukoni unaona mama mama, hata wakiniambia robo hapa siwezi. Yeah. Lakini nadhani ilikuwa tu ni ile kwamba sikati tamaa, unaona, nazidi kuangalia kuangalia. Kwa hiyo kuna nafasi zingine ambazo za shule niliona like okay, kuliko kuipoteza, ngoja nijikaze nitafute hela. Kwa hiyo nikawa nime postpone shule kwamba hey, nashukuru nimepata hiyo half scholarship, lakini nitajitahidi nije next year, maana siwezi kuja mwaka huu. Kwa hiyo ilikuwa ni hustle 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 mpaka nilipokuja kupata Fulbright scholarship nani, sorry.
Na unavyosema kwamba ulikuwa unaangalia wapi?
Okay, so kuna I think hata ukienda Google ukaangalia scholarship kwa Waafrika, scholarship kwa Watanzania, umeona, scholarship sub-Saharan countries. I think different ways, lakini kitu kingine nadhani ukiwa unafahamu watu wanakuwa wakipata especially kwenye WhatsApp groups, eh? Watu wanakuwa wanatuma links, hey, kuna hii scholarship. Na actually mimi Fulbright scholarship nilipata kwa njia hiyo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mtu ametuma link akasema hey, kuna scholarship ziko wazi. Umeona, kwa hiyo nikafanya juhudi ya kusema kwamba okay, ngoja niangalie hii ni nini, kwa sababu kuna nyingine, mfano mimi kwa sasa hivi nikipata scholarship natumia watu ambao wameniambia hey, naomba unisaidie nipate scholarship. Kwa hiyo nikiona watu wamenitumia links ama nimeingia sehemu nikaona oh, kuna scholarship ziko wazi, nachukua link natumia watu. Sasa saa nyingine naweza usiangalie labda imeisha juzi ama inaisha kesho, lakini ni kwamba mtu akikutumia usikasirike ukasema mbona amenitumia ime expire.
Okay.
No, no, no. Ni juhudi mtu ameweka, amekukumbuka. Kwa hiyo wewe unatakiwa ufungue uangalie, unaona inaendana na wewe ama iendani na wewe. Ni ngumu kusema eti nikutafutie kabisa wewe ambayo inakufaa, yaani ukifika yaani unaandika, umeona?
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, unapata tofauti, unaangalia, unaona Unaangalia, unaona inaweza, kwa hiyo una apply. Yeah.
Na ulikuwa una apply nchi yoyote tu?
Ah, yeah, mimi nilikuwa sichagui. Nilikuwa sichagui.
Ulishawahi kupata labda zozote kabla kati ya hizo ulizo apply kwenye?
Nilipata UK, nilipata New Zealand, nilipata Australia. Yeah, niliapply China na Norway. Popote unapopajua niliapply.
Kwa hiyo ile hasa ulikuwa unasema kwamba acha nirushe jua kokote.
Yeah, kwa sababu yeah, nimejifunza kwamba ukiwa unafanya application mara nyingi, mwisho siku inakuwa rahisi.
Atakuja mtu huko huko.
Kwa hiyo mimi ukinitumia link, nishajua kwamba nahitaji personal statement ambayo nilikuwa nayo haijabadilika.
Yeah.
Umeona, yani najua nataka kwenda kusoma nini, right?
Kwa hapo hapo kabla hujafika mbali, unamaanisha kwamba ulikuwa umeshaandaa hizo?
Haya.
So by the way, unaposema personal statements unamaanisha zile essays ambazo watakuwa waandika sababu ya scholarship, right?
Yeah, kwamba unataka kwenda kusoma hicho kitu kwa sababu gani? Sasa kwa mimi inawezekana labda ikawa tofauti kidogo, lakini sidhani kwamba nilikuwa tayari najua nataka nikasome public health. Kwa hiyo nikitafuta shule nilikuwa bado niko na stick na hapo hapo, hata kama kuna jina limebadilika, lakini mwisho wa siku ilikuwa inahusiana na afya ya jamii. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kwangu kwa sababu tayari najua kwa nini nataka kufanya.
Ah, okay.
Umeona? Yeah, focus yangu ilikuwa mama na mtoto, focus yangu afya ya jamii ya mama na mtoto. Kwa hiyo nadhani ilikuwa rahisi kwa staili hiyo.
Ah, okay. Ah, makes sense.
Yeah.
Kwa kama vile ulikuwa tayari una statement zako umeshaziandaa, unaangalia tu, ah, hapa ina fiti, kwa hiyo unaitwist kidogo unaipeleka huko.
Yes. Kidogo.
Kidogo unaipeleka huko. Sasa hii ni strategy.
Yeah, kwa sababu nadhani mfano nasema kwamba nataka ni focus kwa mama na mtoto Tanzania, kuna vifo vya mama na watoto, mama na chini ya miaka 5. Alafu naangalia shule ina mission zipi, si ndio? Umeona? Kwa hiyo unaangalia shule inaendana kivipi na unachokitaka. Kwa hiyo ukiandika personal statement unaangalia, kwa sababu mwisho siku wanataka waone faida sio tu kwako na kwao, right?
Yeah, kweli.
Kwa hiyo lazima useme okay, mi nikisoma shuleni kwako nitapata knowledge ya kufanya yafuatayo, lakini pia kwako wewe utapata moja, mbili, tatu, right? Yeah, kwa hiyo yeah, kwa sababu yeah, inabidi uangalie na wao wanataka nini, alafu uone una align vipi nao.
So it's a give and take kind of thing.
Yeah. Kwa hiyo hivyo ni yeah.
Sawa sawa.
Sio rahisi kama inavyo sound, lakini
No,
ukiandika mara nyingi inakuwa rahisi.
Yeah, ni kama nanilii, ni kama muscles tu. Kadiri unavyonyanyua ile chuma muscles zinajijenga, right?
Yes.
Inafikia mahali inakuwa ni easy, ni jambo la kawaida.
Yeah.
Sio kwamba ni rahisi, hapana, sema kwa sababu mwili umeshazoea, ni kitu ambacho umekuwa ndivyo tunavyotengeneza repertoire yote ile.
Kabisa. Yeah.
Epi haukuwa na nanilii, haukuwa na nini wanaziita connections? Ana siku hizi bara bongo ni connections.
Connection ndo ninazoongea za kwamba una watu ambao angalau wana muda wa kuclick na kuforward.
Ah, okay.
Lakini in terms ya connection ambayo nahisi unamaanisha, no, mi sikuwa nayo.
Eh, okay. Okay.
Yaani kwa kweli ningekuwa na connection, nadhani ningepata scholarship mapema. Lakini sidhani kama scholarship, okay, I'm not saying never, lakini ni sijui yani una influence vipi watu mpaka wakupe scholarship.
Who knows? Anyway, okay.
Kwa sababu yani kwa sababu process ni inapitia watu kibao.
Epi turudi.
Okay, labda utaletwa mpaka mlangoni, si ndio?
Okay.
Utaletwa mpaka mlangoni, mtu atakuandikia reference aseme, oh, nimefanya naye kazi kwenye hii, kwa hiyo ana hii capacity, umeona? Lakini mwisho siku unaangalia hivyo vitu vyote vilivyoongelewa probably ni ability zako wewe mwenyewe, right? Kwa hiyo unaweza ukaletwa hadi mlangoni na mfano sisi tuliopata Fulbright scholarship tunaweza tukamwambia mtu, hey, fanya hiki na hiki kwa sababu tunajua tumefanyaje. Nadhani hizo ndio connection, lakini ukifika mlangoni ni wewe sasa, si ndio?
Yeah. Nadhani kuna myth fulani hivi zimejengeka kwa wadau wabongo wengi sana kwamba ili uweze kupata scholarship bana, lazima uwe na connection, lazima uwe na mtu mkubwa unamfahamu, lazima uwe. Kwa hiyo watu saa nyingine ukiwaambia kwamba nimeanza from scratch, yani haelewi kabisa, anaona kabisa, ah, Marekani umeendaje bwana?
Yeah.
Kirahisi rahisi tu, nyie jamaa mnafanya mnarahisisha mambo sana, lakini ni kutokana na ile myth iliyojengeka. Nashukuru kwamba umejaribu kui dismantle hapa. Na ni nini? So hebu tupitishe sasa kwenye mchakato wako wa scholarship za Fulbright. Ulianzia wapi? Ukapiga hatua gani? Na ni changamoto gani au experience gani ulizokutana nazo?
Kwanza mchakato mrefu. Yeah, kwa hiyo lazima uwe na muda, usianze tu application ukasema ah, naondoka mwezi ujao, no. Kwa hiyo nadhani kwa kipindi kile ilikuwa mpaka uandike email kwenda embassy, ueleze wewe ni nani, unafanya nini na unataka kwenda kusoma nini, right? Kwa hiyo nadhani kulikuwa kuna mchujo kuanzia kwenye email, right? Alafu ukishatuma email, ukishakuwa accepted, ndio unafanya application, right? Unikumbushe kwa sababu tulikuwa mwaka mmoja. Alafu ukiingia kwenye okay, so application nadhani na personal statement na kupata watu ambao wanaweza wakasema abilities zako zipi, umeona, na potential, umeona? Yeah, kwa hiyo hiyo ikapita, I think miezi inapita, baada ya hapo unasubiri, baadaye wakawa wametoa majina, kwa hiyo tukaanza kwenda kwenye interview. Yeah, na nakumbuka kwenye interviews huko tumekutana wengi kwenye interview pale pale US Embassy. Kwa hiyo unaenda zako kwenye interview unakuta watu wako kibao pale jopo wanakuuliza maswali, alafu watu wakitoka hawaoni, kwa hata hujui.
Unasubiri kuchinjwa. Ya, unatokea mlango wa nyuma tembea zako. So ushachinjwa.
Umeona?
Yeah.
Eh, una exit. Kwa hiyo process ya interview kwa kweli, mfano process ya interview, nadhani ilikuwa ni interview kwangu mimi, ilikuwa ni interview ya kwanza kuwa na interview na watu zaidi ya, I think walikuwa wanne, right?
Yeah.
Watu wanne. Alafu kitu kingine ni watu wako kwenye field tofauti tofauti, so unaongea kitu gani cha kuwaweka wote pamoja wakakuelewa akili yako, ya?
Yeah.
Kwa hiyo I think ni ile tu unaulizwa maswali and then unajitahidi kusema ukweli wako, si ndio?
Yeah.
Maana watu wanavutwa na ukweli, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo unasema yeah, na story yako na of course una focus kwenye strength, si ndio?
Story. Story yako. Yeah.
Yeah, lakini nadhani kwangu mimi kilichonisaidia ni kwamba nilikuwa tayari nina experience kazini. Kwa hiyo nikawa ninavuta sio tu statistics zilizokuwepo kwenye Google, naongea ukweli uliokuwepo kwenye field kwamba hey, naona hiki na hiki na hiki na nahisi naweza nikafanya hiki na hiki. Kwa hiyo
Kwa hiyo unamaanisha kwamba uliomba scholarship ukiwa kazini, si ndio?
yeah, nikiwa kazini.
Okay. So ulikuwa mfanyakazi wa serikali au?
Nilikuwa sifanyi kazi serikalini, nilikuwa nafanya kazi na private organization.
Ah, okay, perfect.
Yeah.
Okay. So kumbe scholarship sio tu kwa wadau ambao wako vyuoni labda wako shuleni, kwa wadau wote walioko sehemu zote.
No. Yeah, waliko sehemu zote ukiwa na nasema tu kwamba kazini kwangu mimi ilinisaidia, lakini sio lazima uwe kazini. Japo nadhani katika mwaka ule ambao tuliapply shule, nadhani ilikuwa natakiwa uwe na angalau miaka 2 kazini.
Kazini. Okay.
Yeah. Kwa hiyo scholarship zingine sio lazima uwe umefanya kazi. Sema tu kinachokusaidia ni kwamba ukishafanya kazi kidogo unakuwa na picha tofauti. Umeona, unakuwa na picha tofauti. Kwa hiyo nadhani kwangu mimi ilinisaidia hivyo, lakini sio kwamba ni limitation kama hujafanya kazi, no. No.
Ah, okay. Na AP ni maandalizi gani uliyafanya sasa kabla hujaingia kwenye mchakato wa scholarship za Fulbright?
Yeah.
Ulisema kwamba okay, niandae nini na nini na nini ili nitakapo file application basi iwe easy.
Okay, so kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba niliapply scholarship tofauti tofauti, lakini nilikuwa nimefanya ile IELTS, right?
IELTS.
Yeah, ile ule mtihani wa English wa UK, right? Kwa hiyo mi nikawa najua, oh, okay, inatosha. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo nimekuja mi nimefanya interviews, nilikuwa najua kwamba okay, kuna mtihani wa English, lakini nilikuwa nishafanya ule mwingine na nikawa nimefanya vizuri.
Ikawaje?
Kwa hiyo nilikuwa sidhani kama kuna mitihani, honestly sikujua kama kuna mitihani. Kwa hiyo nimekuja kupata, nimeenda hadi kwenye interview na nini, ndio baadaye naambiwa ha, Itabidi ufanye mtihani wa English unaitwa TOEFL, I think. Na kwa sababu naenda kusoma masters, inabidi ufanye GRE. Umeona? Kwa hiyo ndo nikaanza kugoogle, haya GRE ndo nini?
Okay.
Umeona? Kwa sababu tofauti na wengine, mi nilikuwa sina watu ambao wamepitia na ambavyo nimepitia, ama labda sikufanya enough research. Kwa hiyo nilikuwa kila kitu ni ile kwamba nitafute nani anaweza kawa na hii idea. Umeona? Na mwanzoni ile nilikuwa sina connection ya kusema okay, nani anaweza akanipa mwangaza kwenye hili swala. Kwa hiyo nikaanza kuangalia YouTube. Umeona? Okay, TOEFL ni nini na nafanyaje sections.
Na hapo hayo unayafanya kabla hata hujaanza ku apply scholarship, right?
No, yeah. No. Scholarship mimi kwangu mimi nilikuwa nisha apply scholarship, nishafanya interview.
Ah, okay. Ah, okay.
Kwa nikaambua ili like scholarship iwe complete unatakiwa ufanye mtihani wa English na GRE. Kwa hiyo nikifeli exam, I think ndio ilikuwa ndio basi mkataba unaishi hapo.
Ah. Ah, kwa hiyo ulifanya.
Lakini kwa shule, sorry, endelea hapo.
No, go ahead.
Yeah, kwa shule zingine, scholarship zile nyingine ilikuwa mpaka unapata nguvu zaidi ukiwa umeshafanya mtihani wa English. So, yeah, ni kama vile come prepared unakuwa tayari unapata kama unakuwa priority.
Ah, okay.
Kwa hiyo kama mtu anaweza akaingia gharama akafanya mwenyewe, kwa sababu hiyo ni initiative, kwa hiyo lazima utapewa
Ah, okay. Priority fulani.
utapewa priority. Ila kwangu mimi nilifanya mtihani baada ya kwamba nilishaanza process za scholarship.
Ah, ah. Kwa hiyo hapa kuna scholarship, naona hapa kuna scholarship za aina mbili. Kuna ambazo pengine wanaweza kuwa wanahitaji wewe umeshafanya hiyo mtihani wa English proficiency.
Yeah. Yes.
Kuna mwingine wanakupa scholarship kwanza, not kwa, yani, no, mtihani unakuwa ni sehemu ya mchakato wa scholarship, right?
Ndio, yes.
Kwamba unakuwa shortlisted kwa hatua hii na hii, and then ili uweze kupewa sasa ile scholarship lazima uruke hichi kihunzi cha mtihani. Ukishaona una experience wanakupa scholarship, right?
Ndio. Yes, yeah. Nadhani nimekuja sio ile mitihani tunafanya tu sio for the sake ya kuonyesha unajua English ama mathematics, lakini huku kuna kama nini inaitwa kama shule yani inasema oh, si tuna accept only watu waliopata scores kati ya hizi na hizi.
Ah, okay.
Yeah, kwa hiyo ni admission requirement.
Yeah, ni admission requirement.
Kwa hiyo ukipata scores wanajua wa recommend uende shule zipi.
Ah, okay. Ah, yeah, umenikumbusha kweli mchakato wa Fulbright kwamba wanachokifanya wanachukua matokeo yako na statement zako then wanaenda kwenye vyuo husika kuendana na vile ulivyo perform.
Yeah. Yeah. Uh-huh. Exactly, yeah.
So the better you perform, the good school you get
Yeah.
and maybe more funding.
I think shule zote ni nzuri.
Yeah, nakubaliana nawe.
Lakini yeah, unakuwa aligned na watu ambao wanaweza kukusaidia. So,
Okay, but yeah, hiyo nzuri sana. So Epi, kuna sijui niziite changamoto au niziite experience za aina gani ambazo nazo katika mchakato?
yeah. Yeah. Cha kwanza ni kutokujua vitu. I think ukiwa unaenda unafanya kitu alafu at least una idea ama una watu unaweza ukawauliza, inasaidia sana yeah, kwenye pathway yako. Kwa hiyo, yeah, mi ningeshauri kwa mtu yote ambaye anasikiliza anaweza kututumia sisi kama connection, right? Kama ni mfano mimi sikujua CV yangu ni mbaya, ila at that time nilikuwa naona like okay, my CV is amazing. Lakini nimekuja kujifunza kuandika baadaye CV, najiuliza oh my God, naomba nirudie kutumia watu maana no, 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 that was not me. Kwa hiyo mtu ambaye anasikiliza sasa hivi akasema okay, Onesmo Happiness, naomba mnisaidie mniangalizie CV kama ikoje, kwa sababu CV ni kama vile ndo sura yako ya kwanza, si ndio? Kwa mtu anaangalia, anaangalia, anaona yani ndio umeonyesha umefanya kazi, lakini haujabeba vitu vya muhimu vya kumconvince mtu kwamba ulijifunza, si ndio? Yeah. Kwa hiyo jinsi ya kuandika qualities ambazo tayari unazo ni kitu ambacho sikuwa nacho. Kwa hiyo ningekuwa nacho at that time nadhani ingenisaidia sana.
Okay.
Kuna scholarship I'm sure nisingekosa. Yeah.
Okay, I see.
Kitu kingine nadhani inabidi ufanye investment money wise. Yeah.
Unamaanisha nini hapo?
Yeah, kwa sababu TOEFL, GRE hizo ni hela. Hata kama utalipiwa, lakini hamna mtu atakulipia transport, hamna mtu atakulipia materials na vitabu vya kusoma na yeah. Kwa hiyo inabidi yani hautakuwa ile kwamba situmii hela yoyote kupata scholarship. No.
Yeah,
Utatumia hela kupata scholarship.
yeah.
Yeah.
Umeraise kitu kizuri sana. Nakumbuka hii inaweza ikawa ni tofauti kuendana na eneo unaloishi, right? Hebu ulikuwa unaishi mbali sana na Dar es Salaam. Kwa wale ambao ni yeah.
Yeah. Nilikuwa Bukoba that time.
Kwa watu ambao wanaishi Dar es Salaam, ili swala la gharama linaweza ikawa tofauti sana. Na kwa mimi nilikuwa naishi Morogoro, kwa hiyo swala la material ya GRE na TOEFL na vitu vingine kama hivyo, nilikuwa nasafiri tunaenda embassy. Na ulikuwa shilingi 8,000, kwa hiyo ilikuwa inaniumiza kichwa sana.
Oh. Yeah, mimi mtihani wangu wa GRE nikasema ngoja, maana Uganda ilikuwa ni karibu kuliko Dar es Salaam.
Kwa hiyo ndo zako 17.
Umeona? Umeona?
Yeah.
Yeah.
Na hatua gani ambayo unahisi ilikuwa heavy, tough kuliko zote?
Kupass GRE.
GRE.
Eh.
Yeah, pale palikuwa kuna muziki.
Yeah, kwa sababu ningekuwa na, unajua ukiwa na hela mwenyewe unatafuta shule mwenyewe. I think kuna shule ambazo zinakubali scores chini zaidi, right?
Yeah. Na siku hizi wana phase out GRE.
Lakini kwa
Shule nyingi zinaondoa GRE.
oh, okay. Lakini ukiwa funded na watu ambao wamesema lazima uscore this much and above, hapo ni challenge, sio?
Yeah. Yeah. Na namna hapo ni lazima.
Yeah, kwa hiyo honestly nilifeli mtihani wa kwanza, mtihani wa pili nikafaulu. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo ni kawaida, yani ujiandae tu ile. Yeah, kufeli kupo. Ila mwisho siku unaangalia mbele kwamba nataka nini. Yeah.
Sio kitu cha ajabu sana kufeli.
Yeah, no.
Watu wengi wanaogopa kufeli. Kufeli mimi naona kama vile ni stepping stone, sio stumbling block, right?
Truly.
Tunajua kwamba sio kwamba unaanguka, hapana.
Truly, yeah.
Ni kama vile umepata springboard, unajifahamu alafu unajitengeneza zaidi, unarudi unagonga tena, hivyo hivyo ndio mchakato.
Yeah. Kabisa. Kabisa. Yaani ninavyozidi kukua ndo naona kwamba okay, kumbe kufeli sio vile ambavyo nilikuwa nikijua zamani. Unajua ni kitu kwamba unaji-identify mwenyewe kama failure. No, no. No, ni ndio, yani ndio kujifunza, si ndio?
Yeah.
Kama unavyosema, yeah.
Na epi kwenye kuandika zile statements zako, mchakato ulikuwaje? Ni resources za aina gani ulizitumia na nini unaweza kuwashauri watu labda?
Kwa sababu nilikuwa nataka kuja kusoma mambo yanahusiana na statistics. Kwa hiyo kwangu mimi ilibidi niangalie, naongelea kwamba kuna hii shida, nataka nijue magnitude. Kwa hiyo hapa ilibidi kidogo niangalie kwenye upande wa research Tanzania mambo yakoje, right? Lakini tofauti na hapo, yani hapo nilikuwa nataka tu niongeze ile statistics kuonyesha shida iko kiasi gani. Lakini tofauti na hapo ilikuwa tu ni story yangu mwenyewe.
Yeah. Ah, okay.
Yeah, ilikuwa story yangu mwenyewe. Kwa hiyo tuseme paragraph moja ndo nimefanyia research, lakini tofauti na hapo no. But hapa naongelea Fulbright scholarship, kama nilivyokuambia mimi nimeapply scholarships kibao. So before ndo naanza kujifunza kufanya application za scholarship, nikawa naangalia okay, personal statement inatakiwa iwe na vitu gani, si ndio? Yeah, kwa hiyo ni vitu ambavyo unajifunza kwa kuangalia personal statement za watu, afu it's very easy sasa hivi na internet, unaingia tu unasema personal statement sample
Zinakuja.
inashuka ya watu wa sales, lakini mwisho wa siku unapata the whole idea, right? Kwamba wewe ni nani, umefanya nini, kuna shida ipi, unataka kwenda kusoma ili uisolve vipi, si ndio? I think hiyo ndio format.
Yeah, huwa mara nyingi nawaambia wadau kwamba mchakato mzima wa kuapply scholarship na kutengeneza hizi statement hauhitaji mtu awe anafanya vile kama vile anatembea kwenye giza bila tochi, right?
Na yeah.
Kama vile unafanya initiative ya discovery ambayo wewe ndo wa kwanza, hamna mtu mwingine anayejua. Kuna watu wameshafanya kibao, statement zipo nyingi, ziko online, ni kiasi tu cha ku download, hata sio ku download, ku browse tu na kufungua kuisoma basi kuelewa kwamba inaandikwa hivi na kadhalika.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sababu watu wengi wanafeli kwa sababu hawajui inaandikwaje.
Yeah. Yani yeah, yani Mwisho wa siku tu ujue vitu gani muhimu vinatakiwa viweko pale. Yaani hata wewe mwenyewe ukisoma uone kwamba okay, huyu ni nani, anatoka wapi, anaenda wapi, anataka kufanya nini, umeona atasaidiaje baada ya hapo, na faida gani kwa huyu anayemsaidia, right?
Absolutely. Nakubaliana na unadhani ni vigezo gani ya jamaa walikuwa wanavitafuta ambavyo mimi sasa kama mtu ambaye sijawahi kupata scholarship au najiandaa kutafuta scholarship nahitaji kujiandaa navyo?
Yeah, so okay, so nadhani sio strict kwa sababu kila mwaka watu wanabadilisha goals, wanasema okay, sasa hivi tunapeleka wanafunzi kwa sababu tunataka wasaidie labda mambo ya technology, si ndio? Yeah. Kwa hiyo nadhani inabidi uangalie tu mwaka huo wanahitaji nini, right? Na uangalie wewe uko katika hilo group, umeona?
Na unamaanisha nini unavyosema uangalie wapi?
Ukienda kwenye ukifungua scholarship yoyote wanasema okay, tutafund, lakini tutafund vitu vifuatavyo, si ndio? Lakini pia kitu kingine tu ni kuangalia mwisho wa siku, mfano kama Fulbright inajenga relationship kati ya US na Tanzania. Kwa hiyo mfano that 2019, I think 18 tulivyo apply, yeah, ilikuwa ni kwamba yani watu wakishaenda kusoma waweze kuinfluence mambo ya afya, mambo ya nini, umeona, ama mambo ya technology. Sio kitu kimoja, inakuwa ni like group ya vitu vya kufanya. Kwa hiyo uangalie kama umo kwanza kwenye hiyo group, hata kama unahamia, kwa sababu hicho ni kitu ambacho nimekuja nimeona huku. Mtu anasoma procurement, anakuja anasoma public health, mtu ni mwalimu kindergarten teacher, anaenda anasoma mambo ya science. Kwa hiyo mwisho wa siku ni ile kwamba mimi ni huyu, lakini nataka kuwa mtu fulani ili nisaidie kitu fulani. Kwa hiyo ndio maana nasema experience ya kazini ni muhimu, lakini sio sana, sio kila kitu ya kwa sababu unaweza ukawa una deal na watoto lakini ukajifunza kwamba watoto wanakuwa kuna watoto ambao wanafanya vizuri darasani, wengine hawafanyi vizuri darasani.
Sio kila kitu.
Kwa hiyo ukasema okay, naenda kusoma ili niweze kusaidia watoto ambao hawawezi kufanya vizuri darasani, right?
Kweli kabisa.
Yeah, lakini ukasema okay, sisaidii kwamba nitawafundisha, ila nitawasaidia labda kwa kuwa nawaunganisha na afya, right? Na kuwapeleka kwa madaktari and all that stuff. Kwa hiyo inabidi tu uangalie nini unataka na uweze kumconvince mtu, right? Uconvince watu ukasema okay, I think mi nitakuwa mtu ambaye anafaa kwenye kufanya hiki kitu, so nahitaji uniamini, umeona, ili niweze kusoma.
Na wow, yeah, ile swala la kuconvince watu ni muhimu sana kwa sababu yeah, scholarship is all about that.
Yeah. Hata interviews.
Yeah, huwa nawaambia wadau kwa sababu kuna nimeshapata nafasi ya kusoma statement za watu wengi sana za scholarship.
Yeah.
Na actually hili ni swali langu linalofuata kwamba na mambo gani ulizingatia wakati unaandika statement. Kwa sababu watu wengi wanapenda yani punchline yao kwenye zile statement ni mimi ni mtoto wa maskini, nimetoka katika mazingira aina hii na aina hii, kwa hiyo naomba. Karibu kila mtu anayesoma statement yake lazima ukute statement mstari wa mimi ni maskini nataka hivi na hivi na hivi.
Oh.
Na mara nyingi sana nimejaribu kuambia wadau kwamba watu hawakupi scholarship kwa sababu wewe ni maskini. Mtoto wa kabisa anaweza kupewa scholarship, wewe na umaskini wako ukanyimwa.
Yeah.
So what do you think about this?
Kabisa. Okay, umaskini, yes, unaweza ukaandika wewe umetoka kwenye, kwa sababu wengi maskini, si ndio? Unaandika ndio wewe ni maskini, lakini kuna kitu kinabidi ki stand out, right? Kwamba okay, mi ni maskini lakini this happened to me na imenimotivate nifanye kitu fulani, right? Lakini sio flat kwamba okay, mi ni maskini, kwa sababu mwisho wa siku wanaangalia wale watu ambao wana stand out, right? Kila mtu ana story ya kusaidia jamii, kila mtu ana story ya kuinfluence sijui ni like industries, lakini kuna lazima kuwe kuna kitu extra cha kufanya, like okay, this person stands out, right? Ndio maana scholarships zinakuwa na watu wachache, unaona, kama watatu wanne, umeona? Umeona? Ehe. Kwa hiyo ni kujifunza Ama ukipata guide kama ukatumia Onesmo ama ukatumia Happiness ukasema, "Naomba unisaidie, this is my story, lakini nataka iweze kusimama, yani iwe tofauti," si ndio? Maana ya ni kujitofautisha, si ndio? That's the whole point, kwamba umaskini yes, but like find something extra ama yeah, usitengeneze story, your own story, ila kuna jinsi ya kuiweka story ambayo ina make sense. Mtu anaona, "Oh, okay, yeah."
Yeah,
Nadhani hiyo ni skill, ni skill.
Huwa mara nyingi sana naambia watu jifunze kujiuza, because it's all about marketing yourself, right? Kwamba unasimama mahali and then una pitch uwezo wako, right? Kuonyesha watu kwamba I have this kind of potential. You guys hamwezi kufanikiwa hicho mnachokitaka endapo mtaniacha mimi. Unajua, eh? Lazima uwauzie watu kitu cha aina hiyo, uonyeshe kwamba watu kwamba I'm the right guy, I'm that guy mnamtafuta.
Kabisa, kabisa.
These people hawamtafuti mtu ambaye ni maskini, wanamtafuta mtu ambaye ana potential. Of course, umaskini unaweza kuwa ni factor ya kukuzuia wewe kuyafanya yale, lakini utakuwa sasa uonyeshe kwamba nina hii potential, lakini nazuiliwa na huu umaskini.
Na ndio.
Yeah, hiyo sasa kutumia umaskini kama vile ndo okay, ndo selling point.
No, umaskini utakufikisha pale mlangoni, lakini
Kuingiza ndani. Umeiweka vizuri sana. Labda ni kitu gani kingine pia unaweza ukawaambia watu kuhusiana na zile statement, jinsi ya kuziweka? Mambo gani ya muhimu?
Na statement. Kwanza mi nadhani kitu kikubwa hata kabla hujaandika statement ambacho naweza nikakiongelea ni kwamba lazima ujitambue, like we ni nani na unataka kufanya nini baadaye, right? Like utafute kitu ambacho yani nafsi yako inasema hiki ndio kitu ambacho nataka nijijenge, yani nikifanyie kazi. Ukishafanikiwa kujiconvince mwenyewe na unaona kabisa siwezi kubadilisha njia hapa, yani ukiona scholarship hii inaenda hivyo unaenda. No, yani inabidi usimame na wazo ambalo ulonalo, ujione kabisa miaka 5 ijayo nataka kuwa mtu fulani. Ukisha buy into that, yani it's very easy, I'm telling you. Umeona, yani itakuwa ni matter ya kuangalia tu, okay, hii ni shule hii inasema hivi, kuona badilisha hiyo jina ya shule, kwa sababu haubadiliki, si ndio? Ehe. Kwa hiyo tafuta nini unataka kufanya kwanza, angalia hiyo shida iko kiasi gani, yani uwe expert kwenye unachotaka na hiyo shida, uwe expert. Useme okay, nimefanya utafiti wangu umeniambia 1 2 3 4 5, kwa sababu hayo ndo maneno ambayo utaandika kwenye personal statement. Right? Like over the past 5 years nimeona hiki hiki na hiki, so na nimedevelop this ability ya kufanya hiki na hiki na hiki, lakini nahisi okay, no, sio nahisi, lakini I'm sure, umeona kwamba nikipata knowledge hii hapa na hii, kitu kingine ni hicho. Unaenda kusoma kitu sawa, haujui knowledge nzima, lakini una idea ya kwamba ukisoma hiyo masters itakupa 1 2 3. Kwa hiyo unasema okay, so nimegundua shida fulani tayari na hii hapa ability, lakini sina hii ability ambayo nitaipata nikisoma masters, na nikipata hiyo ability, this is what I'm going to be doing. Unaona? Kwa hiyo ni sio tu story ya kumuuzia mtu, lakini you're selling that story to yourself na kusema okay, naenda kustick na hiki hapa, japo mambo yanabadilika baadaye unapokuwa ukisoma, lakini utaona itakuwa rahisi sana hata kama ukibadilika, unajua kwa nini umebadilika, right?
Oh yeah, sana. Yeah, yani cha muhimu ni ile entry kwamba okay, mimi naingilia mlango huu, right? Na ninajua ninakoenda, right? Ila haimaanishi kwamba safari itakuwa linear. Kunaweza kuwa na criss cross nyingi kwa katikati mpaka kufika unakoenda, lakini at least unajua kwamba unaenda sehemu fulani.
True.
Mara nyingi sana huwa niki again huwa napata opportunity nyingi za kupitia statement za watu za scholarship na kuwashauri. Huwa nawaambia hichi ulichokisema kwamba ukitaka kuandika statement nzuri, picture yourself in the next 10 years or 20 years, afu jiangalia uko wapi, then tengeneza story inayokupeleka kwenye hii miaka 10 kutoka leo. Nadhani inakuwa easy ukifanya kitu cha aina hiyo kuliko kusema je, niandike tu hivi, ngoja niandike vile.
Very easy. Yeah, inakuwa rahisi sana.
Yeah.
Hebu tumebakiwa na dakika 4.
Okay.
So kipi kingine ambacho unaweza kuwaambia wadau vijana, wengi ni vijana wadogo ambao wako huko yani sasa hivi wanaofikiria kwamba okay, nataka bana nikatafute scholarship lakini sijui nianzie wapi, sijui nifanye nini, alafu na hizi myth nyingi kichwani kwangu, fanye hiki, fanye hiki, fanye kile. So yapi machache ambayo unaweza kuwaambia kwa zile dakika 4 zilizobaki ambayo sasa akiyachukua anaweza kwenda kuyatumia katika kutafuta scholarship?
Okay. So number one, apply, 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 apply.
Apply, apply, apply.
Kwa sababu baadaye ukiapply sana baadaye ni kama vile unasema story, story, story mpaka wewe mwenyewe utaona, oh, okay, story yangu hii ina make sense. No, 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 story yangu hii make sense. Kwa hiyo kuna kukua ndani ya kufanya application. Unakuwa kwa okay, kama hivyo story inabadilika ama ina improve, right? Lakini pia unakuwa unaweza kuandika vizuri zaidi, right? Unaweza kuconvince watu zaidi. Umeona? Kama ni interview, fanya interview after interview after interview. Ukifeli, yani ukifeli hata usiweke kwenye discussion hiyo. Umeona? Kwa sababu mwisho, yeah.
Okay, hiyo namba 1. Namba 2.
So hiyo number one. Number mbili, I know. Namba mbili nadhani tu utafute story yako, right? Tafuta story yako afu itafutie opportunity. Namba tatu, lazima namba tatu. Namba tatu,
Hata hazitaki kuwa katika series. So unaweza ukataja yote yote moja.
okay, actually, yeah, so namba tatu ambayo na ya mwisho tu ni kumtegemea Mungu na kufanya juhudi. Yeah.
Mimi naomba nibadilishe hiyo ordering kidogo.
Oda.
Fanya juhudi alafu tegemea Mungu.
Amina. Oh, okay.
Kwa sababu wanawaambiaga watu siku zote, nawaambia kwamba just play your part first.
Yeah.
Mungu hawezi kuintervene kitu ambacho wewe unaweza kukifanya ila hujakifanya kwa sababu ya uzembe wako. So cheza nafasi yako kwanza kabla hujamuita Mungu.
Yeah. Kwanza, ndio.
Yeah, hiyo ndio step ya kwanza. Cheza nafasi yako kwanza. Sababu Mungu tayari amesha kubless na ability na nguvu na afya na akili na kila kitu.
Okay.
What else do you want from him? Right?
Yeah, true, true.
Yeah, naambiaga jamaa zangu kwamba fanya yote unayoweza kwenye uwezo wako kwanza, ukishamaliza sasa kaa chini muombe Mungu.
No.
La msingi. Okay.
Oh, kitu kingine. What last thing.
Dakika mbili, dakika mbili. Dakika mbili, eh?
Oh, okay. Kitu kingine ni kwamba mi nina nafasi ya kuangalia CV za watu. Kama unataka niangalie CV yako, unataka niangalie personal statement, nawaambia wanaoangalia wadau ni karibuni sana.
Karibuni sana.
Napatikana LinkedIn, Happiness M Kingi. Yeah, karibuni sana. Tunasaidiana hivyo hivyo. Yeah.
Yeah, lazima tupigiane jeki, inaitwa kupigiana jeki.
Yes. Yeah.
Maana tumepita kwenye migongo ya watu wengi, watu ambao wali apply huko nyuma, watu ambao walikuwa tayari ku upload statements zao online, watu walikuwa tayari kujibu maswali yetu pale ambapo tulipowauliza.
True. Yeah.
Kwa hiyo this is kind of like a give back kwa jamii ambayo imetufikisha hapa tulipo kwa namna moja au nyingine, hata kama sio direct ile kwamba ukiulikana na mtu fulani chini akakufikisha sehemu fulani, lakini at least kwa yale ambayo jamii imeyafanya yametusaidia kufika hapa.
True. Yeah.
Epi, special note kwa watoto wa kike, ni lipi ambalo unalo la kuambia kuhusiana na
Watoto wa kike wanaweza, right? Yani kazini, shuleni, wadada, wamama, wasichana wako vizuri sana sana. Kwa hiyo na wanashikana mikono, unaona, yani tunasaidiana. Kwa hiyo ukimsaidia mtoto wa kike honestly umesaidia watu wengi sana, kwa sababu mi nakwambia honestly, mi naweza saidia watu wengi kuliko wewe.
Oh yeah, kabisa, nakubaliana wewe kabisa kabisa.
Yeah, kwa sababu unachanganya huruma na vitu vingine unasema okay, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo ukimshika mtoto wa kike kweli umebadilisha jamii. Yeah.
Ase Epi bana, nakushukuru sana, nashukuru kwa muda wako mwingi, una mambo mengi lakini umekubali kujumuika nasi kupiga story mbili tatu. Naamini kabisa kwamba wadau watakaoangalia hii recording watajifunza kitu fulani, na watakaponifikishia maswali please kuwa tayari kuyajibu, kwa sababu wengi uliza ili kujifunza zaidi.
Oh, yeah, sure.
Asante sana kwa muda wako na asante, kubariki and enjoy the rest of your day.
Thank you for having me.
Thank you much.
Bye bye.
Bye bye.